Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye walodhulumiwa Mwenyezi Mungu awatoe kwenye ile dhulma, na walodhulumu Mwenyezi Mungu awajalie warudishe ile dhulma au watake kutoka kwenye msamaha katika ile dhulma kabla haijafika siku ambayo kwamba hakuna tena uweza wa mtu kuomba msamaha wala kutaka kuregesha ile dhulma ambayo amemdhulumu mwenzake. Walogombana Mwenyezi Mungu awajalie wapatane, walotengana Mwenyezi Mungu aweke pamoja, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika kuelezea mambo ambayo kwamba yasaidia mtu kuweza kuepukana na maasi. Ni mambo mengi sana, lakini kuna baadhi ya mambo tumeyachagua ili uweze ukiyajua itakuwa ni energy ya kuweza kukufanya wewe usimkosee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika ukweli si kumkosea Mola wako, ni kujikosea we mwenyewe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia man amila salihan fali nafsihi, ukifanya mema humfanyi Mungu, wajifanyia mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, ukikosea wajikosea wewe, humkosei Mungu. Ile tu tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ameweka tusikosee hili jambo, lakini hakikatul amri ambayo yatakiwa sisi tuweke katika akili yetu, tuweke kwenye maindi yetu, ni kuwa anayekosa amejikosea mwenyewe, anayefanya zuri kajifanyia mwenyewe. Katika mambo tulioelezea, tulielezea wiki iliyopita jambo muhimu sana ambalo kwamba kila mwenye akili ni lazima alizingatie. Hakuna mwenye akili ila pengine tu kidogo tugusie akili ni ipi. Manake kabla hatujamsema huyu hakuna mwenye akili, akili ni kuweza kuona jambo mwenzako alitaka wewe unalo, ukaweza ukafanya bidii ukalihifadhi usilikose. Huyu ndo ambaye ana akili. Umemwona mwenzako ameenda sehemu ameumwa na nyoka, wewe ukajizuilia usende ili usiumwe na nyoka, tutakwambia una akili. Lakini ameumwa na nyoka akasema kila mmoja na bahati yake, wache na mimi nijaribu bahati yangu. Ukiumwa tutakwambia huna akili. Sasa akili ni kumuone mwenzako amefanya jambo au mwenzako yuko kwenye jambo ambalo kwamba wewe halijakufikia, ukajitahidi lile jambo na wewe lisikufikie. Na ndugu zangu, wacheni niwe mkweli, ikiwa kuna neema baada ya Uislamu, baada ya kumjua Mola wako, ikiwa kuna neema hatuwezi kuikompea na afia. Hakuna neema zote bila afia, urongo. Wallahi tena, wallahi, neema zote. Leo nimepata darasa sana katika safari yangu niliokuwa natoka nje. Nimekaa na mwenzangu, tuko klasi ya kawaida hii ambayo inaitwa economy class. Kuna wenzetu wako business class. Mwenzangu akanambia mimi, ustadhi, na sisi tutapanda lini tukae economy, tukae business class? Choka mwanadamu, mimi nakuona wewe vile ulivyokuwa unalala shingo inakuuma, najua umechoka ustadhi, natamani uwe na uwezo kila ukisafiri wasafiri ni business class. Nikamwambia alhamdulillah, kuna wenzetu sasa hivi sisi twasafiri kwa ndege, wao wasafiri kwa jahazi, wao wasafiri kwa maboti, wao wasafiri kwa miguu, wao wasafiri. Kubwa zaidi ni hili, Pale kwenye business class aliinuka mtu amebeba mfuko una vichupa vya dawa havipungui 20 na kila ina rangi ya dawa. Nikamwambia, umemwona huyu amekaa business class? Mimi na wewe tutamani business class, lakini yeye angakaa business class atamani tulio nalo sisi. Anaambia kitu gani ustadh? Kaambia hii afya yetu. Mwangalie huyu haya madawa alivyoyabeba, sijui wenda nayo wapi. Amebeba madawa chungu nzima. Nikamwambia yuko business class, lakini haenjoy. Ukimwona kadhim, amekunjana uso wake, ana hasira na hakuudhiwa na mtu, maradhi yanamsumbua miskini. Na ndio angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana hadithi, lao kila Muislamu haswa kila maskini akiinuka asubuhi akaisoma hadithi kama hini, wallahi hawezi kumlalamikia Mungu kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia hadithi kama hini, man asbaha, yoyote atakayekuwa mkiwa na asubuhi, muafan fi jasadihi, mwili wake haumwi na kitu chochote. Umeamka huhitaji huulizi panadoli iko wapi, huulizi sijui dawa fulani dawa fulani, letee dawa yangu ya pressure, letee dawa yangu ya sukari, letee dawa yangu sijui ya nini ya nini ya pumu ya nini. Muafan fi jasadihi aminan fi sarbihi, ameaminika katika mazingira anayoishi yeye. Waweza kutoka ukatembea, huhitaji bodyguard, waweza kwenda mahala popote, waweza kuingia wakati wowote. Indahu qutu yaumi, hana stroke, lakini chakula cha leo insha Allah hakikosi. Kesho sijui, lakini leo alhamdulillah. Huyu mtu kama huyu Mtume swalla sallam amemsifu ni mtu mwenye maisha gani? Tukisema kweli, duniani, starehe za duniani, kila anayekwenda mbio katika dunia ukimuuliza kitu chochote atakwambia mimi natafuta nipate peace of mind hapa duniani. Yani acha kwamba kuna watu hawaamini akhira, tuwatukue wale hawaamini akhira, wale ambao kwamba wao hawana wakitakacho ila ni dunia tu basi, baada ya dunia shauri yake liwalo na lile wewe, lakini mi hapa duniani niko tayari kusacrifice ili nipate peace of mind. Ndo kila mtu atakao aishi hadaiwi, aishi hakerwi, aishi hatafutwi, aishi hakuna atake, aweza kusema atakalo, aweza kufanya atakalo, aweza kwenda atakalo, na hakujatokea mtu kuyapata hayo. Hakuna. Hakuna kiongozi yoyote aweza kwenda mahala peke yake. Hakuna. Hakuna kiongozi wa dunia yoyote ambaye kwamba aweza kusema mimi napendwa kisawa sawa, angaliani mimi natoka, asitoke usiku na atoke asubuhi jua tele. Hakuna. Mtume swalla sallam atuambiaje? Amina fi sarbi, mazingira yake, yani ameaminika barabarani mwake. Maana barabarani mwako manake huogopi kwamba kuna mtu atakuja kuingilia akupiga bunduki, akupiga kwa mapanga, akupiga kwa mashoka, akuue, akumwagie acid, akunyonge. Umeaminika, alhamdulillah. Alhamdulillah. Gari yoyote waweza kuisimamisha, akupakia au asikupakia, hayo masala mbali, lakini gari yoyote waweza kuipigia mkono, naomba lifti. Lakini kuna watu waogopa mpaka muangalie yule, baba huyo asije akanimaliza maliza njiani. Indahu qutu yaumi, ana chakula tu cha siku moja. Huyu Mtume swalla sallam amemsifu mwenye vitu vitatu: muafan fi badanihi, hashtaki chochote; aminan fi sarbihi, aweza kwenda popote, aweza kurudi wakati wowote, aweza kuzungumza na yoyote, aweza kumsikiliza yoyote, aweza kumuuliza yoyote, aweza kuuliziwa na yoyote. Kuna watu wakiambiwa tu leo kuna mtu amekuja kukuulizia, wasiwasi tayari, sijui nani, sijui ataka nini. Indahu qutu yaumi, ana chakula tu cha siku ile basi, hana stroke. Faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume swalla sallam asema kama kuna mtu ameimiliki dunia na kwato zake, yani Kiswahili kuambia mmempa mtu mbuzi na kwato zake, yani mmempa mbuzi mzima, Kama kuna mtu aliyoimiliki dunia nzima ni huyu. Ni maana ni tabu kupata asokuwa na imani amekusanya hivi vitu vitatu. Ni tabu. Ukimpata na hichi analalamika, ila mwenye imani, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wale ambao kwamba imani yao walam yulbisu imanahum bidhulmin imani yao hawakuimix, hawakuivisha, hawakuigusisha dhulma aina yoyote. Si dhulma ya kumtukana mtu, si dhulma ya kumnyanyasa mtu, si dhulma ya kumpokonya mtu, si dhulma ya kujipokonya haki yake kwa Mola wake. Aijua dini yake, apenda kuijua dini yake, apenda kuisoma dini yake, apenda kuifuatilia dini yake, hagombeshi mtu. Waliogombana hafurahii kugombana kwao, walopatana awahimiza kuendelea na uhusiano mwema. Vitu vitatu hivi very important. Mtume swalla sallam atuambia kuwa wewe ni muafan fi jasadika, mwili wako huna, ukitaka kuinuka wainuka mwenyewe, huamshwi. Ukitaka kulala walala mwenyewe, hulazwi. Ukitaka kula wala mwenyewe, hulishwi. Tena huchagui chakula, uwekewacho mbele ya macho yako, husemi hichi na alsa na presha na sukari. La, uwekewacho wewe, labda ikiwa kuna kitu hakikufai ni sumu peke yake, lakini uwekewacho twende. Sasa Mtume swalla sallam atuambia huyu muafan fi jasadihi aminan fi sarbihi indahu qutu yaumihi, anao chakula cha siku moja tu. Faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Je, neema kama hini ambayo kwamba Mtume swalla sallam asema huyu ndio astahiki kuambiwa multi-billionaire. Mtu we nitafutie tajiri yoyote, nakupa challenge, nitafutie tajiri yoyote, kama hana imani ya kisawasawa mambo haya matatu huyapati. Kama ana imani ya kisawasawa, manake mtu akiwa na haya mambo matatu ndo amemiliki dunia. Mtume hakusema ana pesa nyingi, hakusema ana majumba mingi, lakini muafan fi jasadihi. Kwanza ni nadira hivi sasa kupata tajiri hana maradhi, ni nadira. Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa. Ni nadira hivi sasa kupata tajiri aminan fi sarbihi, aweza kutembea haogopi kero la maskini, ni nadira. Ni nadiran hivi sasa kumpata maskini indahu qutu yaumihi, ajua mimi nishapata chakula sina pressure. Yeye atakujua 2021 itakuwa vipi, yeye atakujua 2030. La haula wala. Mtume swalla salam asema huyu akiwa amepata cha leo ashukuru. Yeye ataka kujua 2030, ana wasiwasi na 2030. Huyu hana wasiwasi, ana cha leo tu, kesho hajui, lakini hana wasiwasi. Sasa neema kama hii usipoishukuru kisawasawa, fatarabasu, tusubirini adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi duniani masomo ni mengi sana. Mimi nimekutana na mtu kwa mato yangu, hana asichokimiliki kwenye hii safari yangu, hana asichokimiliki, lakini amekosa afya. Amejaribu kuleta madaktari, amenielezea mwenyewe kila nchi, anaambia anatobolewa kila siku, mshipa hunu, mshipa hunu, testi hini, testi hini, mpaka asema wallahi sijui nifanye nini, na lao ningejua Mwenyezi Mungu ataka nimfanyie jambo gani na niregeshe afya yangu, niko tayari, hata kama ni mali yangu yote niyatoe fi sabilillah, nirudi maskini alifube, lakini niwe mzima. Mimi na yeye tofauti miaka miwili, lakini ukimwona utasema amenizaa mimi, na ana kila kitu. Yuaishi hoteli 7 star takriban mwaka wa 3 hunu, yualeta madaktari kila nchi. Subhanallah. Neema, neema usipoishukuru hukuondokea kwa kuifanyia kufuru.
Na kufuru wenyewe ni kufanyia dhambi. Hii neema ya afia, sisi ambao ni maskini, neema ya afia, neema ya afia jamanini, wallahi ni neema kubwa sana. Kwa hiyo moja katika kitu ambacho kwamba huondosha neema ni maasia. Kadhalika moja katika ambayo itakusaidia kukuepusha na maasia ni wakati utakapokuwa una hakika. Wajua maana hakika? Hakika ni kama hivi kujua mimi ninayekuzungumzia ni Izudin. Kwamba yule si ndiye mimi namjua bwana, mimi humsikiliza sana huyu kijana. Au nikupe mfano bora zaidi, hakika ni kama wewe waitwa nani? Je, serikali je, serikali katangaza kwamba wewe huitwi tena jina lile, waitwa jina jingine, na wewe utaamini lile tangazo la serikali? Utaamini kuwa lile tangazo ni kweli kwamba wewe huitwi jina hilo, kuwa wewe waitwa jina jingine? La, utasema mimi jina langu Mfayadhi. Hata wakawa serikali wametangaza, hata vyama vyote vikatangaza, hata nchi zote, mimi najua jina langu ni fulani, mimi najua jina langu ni Izudin. Kwa hiyo maelezo yao hayatonibadilisha mimi. Sasa atwambia ni lazima uwe na imani ya yakini kwamba likulli ma'siyatin iqaba, kila maasia kuna punishment. Ukishakujua hili kwamba kila kosa, wakati kila kosa lina kupewa punishment. Wakati unapo, nikupe mfano, unaendesha gari, wajua hapa kuna kamera na kamera hii ni ya kuangalia speed limit, na haina, na ikinishika no way, nitapigwa penalty, nitapokonywa point, na sina mambo ya kuweza ati kumwambia nitampa 50. Hakuna, no way. Itakuja penalty kwenye akaunti yangu mwisho wa wiki, nitakatiwa kwenye email, nitapata nimepunguziwa point. Kweli huwezi kwenda mbio ya zaidi ya ile. Kwa sababu gani? Nina hakika nikikosea nitachukuliwa hatua. Sasa sisi wengi Waislamu ni kuwa twajisahau kwamba tukikosea kuna possibility ya kuadhibiwa na kuna possibility ya kutoadhibiwa. Lakini tungekuwa tuna uhakika 100%, more than 100% kwamba kila kosa kuna punishment tutapewa. Walikulli ma'siyatin natijatin salbiyatin fi dunya wal akhirah qabla al akhirah. Na tukijua kwamba kosa lolote, maasi yoyote tutakayoyafanya yana natija ya salbi positive, ambayo kwamba ya kupata wewe hapa duniani kabla ya akhira. Sio kwamba mimi nikifanya maasi nitaadhibiwa akhira. Hapa hapa duniani ukorofi utaniingilia, amani itakosekana nyumbani, furaha itakosekana moyoni, baraka itakosekana mkononi. Yaanza hapo ukorofi kwa yale maasia. Walikulli natijatin min jinsi maasia, na kila natija ni kwa ajili ya yale maasia uliyoyafanya. Leo ni wangapi wanaoshtakia hali Hakusikizani mume na mke, wanashtakia hali hawasikizani watoto na wazazi, wanashtakia hali ndugu wamegombana, wanashtakia hali familia imekatana, lakini wanajipumbaza kwa kusema ni hasadi. Sasa yani kama sisi tuna ibada nyingi, Mungu hawezi kutuadhibu, hawezi kutupa mtihani la kwa hasadi. La, badala ya kukaa tukaangalia ni maasi gani, kwa nini mimi mke wangu hanisikilizi? Kwa nini mume wangu hanisikilizi? Kwa nini ndugu yangu hanipendi? Kwa nini wazazi wangu, nimefanya jambo gani? Akajifanyia screening kila mtu kabla kwenda kwa shekhe. Shekhe, mi kila mfanyalo haliwi, na nilicheza harusi ya mtoto wangu, na hakika wale jamaa waliohudhuria walimhusudu, walinitilia hasadi. Lakini hiyo harusi uliifanya kwa njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu? Hizo pesa ulizipata kwa njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu? Shati tuwe na yakini kwamba likulli natijatin min jinsi almaasiya, kila tatizo linalotufikia ni kwa sababu ya yale makosa tuliyoyafanya. Fal insanu hina ma yakhunu, mwanadamu anapokwenda kinyume na uaminifu alioaminiwa, tadhufu thiqatu nnasi bihi. Usishangae kwa nini watu hawakuamini. Jiulize, ulikosea wapi katika uaminifu uliokuwa umepewa? Haiwezekani ulikuwa waaminiwa sasa haiaminiwi, ila kuna makosa uliyatenda katika uaminifu uliokuwa umepewa. Aljazau min jinsi al-amal, Mtume swalla sallam atuambia siku zote malipo yanakuja kwa mujibu wa ile kazi ulioifanya. Ulipokuwa mwaminifu, Mungu alizifanya nyoyo za watu zikakuamini. Ulipokhini, Mungu alizibadilisha nyoyo za watu zikakuchukia. Wala haiwi tu hivi hivi. Na kule kutoaminiwa na watu ni kwa sababu ile khiana. Kadhalika mwanadamu anapochukua kitu sio chake, tadhufu misdaqiyatuhu fi kalamihi, maneno yako watu hawaamini tena. Wewe ukiwa unakula haki sio yako, unapokonya haki sio yako. Ni wangapi leo wanakula mali sio yao, si ya halali? Pengine ni mali ya mayatima haswa, pengine ni mali ya mirathi, pengine ni mali ya jumuiya, na mabaya zaidi kuambia mali ya kaunti hayo. Basi jua natija yake, tadhufu misdaqiyatuhu fi kalamihi, ulisemalo katika maneno yako huwa lina udhaifu, lina weakness, watu hawakuamini. Sababu gani? Uliaminiwa, ukaachiwa mali ya watu, ukayala, ukakhini. Fa ayya ma'siyatin waraaha salbiya min jinsi al-ma'siya, maasiya yoyote, kosa lolote, mbele yake kuna jambo ambalo kwamba ni positive, ambalo kwamba ni katika lile lile natija ya yale yale maasi uliyoyafanya. Uliaminiwa, ukikhini huaminiwi tena. Walikufanya mkweli, ukiwa mrongo huwi tena mkweli. Leo twakubali sisi kwamba kuna natija, kuna mafungamano ya natija kubwa sana baina ya ibada na natija ya ibada, kwamba anayeswali vizuri hupata mahaba ya Mwenyezi Mungu akapata na mahaba ya watu. Anayekuwa mkweli huwa anapendekeza kwa Mwenyezi Mungu na anapendekeza kwa watu, kama Mtume swalla sallam katika hadithi alivyotuambia, mtoaji sahi, mwenye kutoa bila kuombwa, karibu min Allah, uko karibu na Mwenyezi Mungu, karibu minan nas, uko karibu na watu, karibu ila aljanna, uko karibu na pepo. Yani Mwenyezi Mungu ampenda, watu wampenda, pepo yampenda. Walbakhilu baidu min Allah, baidu minan nas, karibun ila nar. Bakhili Mungu hampendi, watu hawampendi, Moto ndo unampenda, uko karibu sana na motoni mtu bakhili. Na maskini, masikitiko ya bakhili ni kwamba duniani huishi maisha ya ubakhili na akhira kenda kahesabiwa katika matajiri. Subhanallah. Yeye duniani miskini hata pishori hakuwahi kula kwa ubakhili wake. Mwambia mteo wote ufaa. Nyama ya mbuzi mpaka kuwe kumetindwa sadaka apekewe na yeye. Yeye siku zote kukakana na zitoweo zile za duni. Wengine wali hula kwa sukari na ni tajiri. Na kesho kiyama, duniani huishi maisha ya maskini, huishi maisha ya mafakiri, na akhira akafanywa hesabu katika matajiri. Kwa hiyo ikiwa amali njema yoyote, unapofanya taa yoyote, ibada yoyote, natija yake huwa ni mzuri. Kuna mafungamano, alaka ya mzito baina ibada na natija ya ile ibada. Ukiamrisha mema, Mwenyezi Mungu kujalia na wewe watu wakutendee wema. Ukiamrisha mabaya, pia kuna alaka, watu pia watakufanyia mabaya. Ukikataza mabaya, natija yake na watu kukataza wewe mabaya. Na ndio umeona Mtume swalla salam akatuambia, ifu taifa nisaakum, wewe jikataze, usimtaaradhi mwanamke wa mtu, na wewe mke wako hatotaaradhiwa. Birru tabarrukum abnaakum, wewe hakikisha wazee wako waheshimu, watoto wako watakuheshimu. Wazee wako wapende, watoto wako watakupenda. Wazee wako watambue, watoto wako watakutambua. Na usifanye kwa ajili utambuliwe, fanya kwamba tenda wema wende zako, fanya kwamba mimi nahitajika. Waqadha rabbuka, ashahukumu. Na kila mtu huwa ni hodari katika ile hukumu kwa kiasi cha kujua ile hukumu ya lile jambo, na hakuna anayejua hukumu ya mambo yote kama Mwenyezi Mungu. Inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu kama Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameshakuhukumu. Hukumu yake ilikuwa ni nini? Alla ta'budu illa iyyah, tusimwabudu isokuwa ni yeye, hafai kuabudiwa ila ni yeye tu. Bas wabilwalidaini ihsana. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatoa hukumu kwamba wazazi wawili ni lazima wafanyiwe ihsan, ni lazima watendewe mambo yalokuwa mema, ni lazima wafanyiwe mambo yalokuwa mazuri. Ihsan ni kuwa mzee hakupendi wewe wampenda, ni kuwa mzee akutukana wewe wamsifu, ni kuwa mzee amekukata wewe wamuunga, ni kuwa mzee hakushukuru wewe wafurahika, ni kuwa mzee akataa kwamba wewe hukumfanyia wewe wazidi kumfanyia. Hii ndio ihsan. Sio kumpenda mzee akupenda, mpenda babako, mimi ndo kitupa kwake. Oh, kwa kuwa wewe ni kitupa. Kitupa yani ni kijana ambaye anapendwa sana, sababu kile kitupa kwa kawaida mtu aendapo huwa haenda nacho, sasa cha tumbaku, cha mafuta, yule kitupa kibebacho. Sasa unaambia ule mtoto yule ni kitupa kwa mzee wake. Yataka ukiulizwa wampenda babako? Naam, ni babangu. Wampenda kwa nini wewe wampenda sana mamako? Ni mamangu. Hakuna kwa nini, ni mamangu. Si kwa yeye yuanikubalia nitakalo. Mamako hakukubali kila jambo, mamako hukupinga katika kila jambo, mamako hukukata katika kila jambo, mamako hukulani katika kila jambo, mamako hukutangazia mabaya katika kila jambo. Wewe juu yako wewe, wabilwalidaini ihsana. Kuna mambo wazazi wamewekewa limiti na sharia. Kwa mfano, mimi mzazi wangu hafai kunambia muache mke wako ila kwa jambo ambalo kwamba la kubalika kisharia, lakini mimi simpendi tu. Kwani umemuoa wewe? Nimekuolea wewe, nimejiolea mimi? Basi huna radhi zangu, si upate wewe mwanzo za Mungu, kisha na wewe ndio upate kunigawanyia. Yani mimi mwanamke, mke wangu meketi na mimi kwa uzuri, hajanifanyia baya, hayanitendea ovu, mamangu tu hampendi, ni mfano natoa, au babangu tu hamtaki, kisa na maana basi tu mimi simtaki, mimi sitaki huyu, mwatile mbali. Usimwate. Wataka kumwata ni wewe mwenyewe, lakini ya kulazimu msikiliza la wala huambiwe hapa wabil walidaini ihsana, baina wewe na yeye. Usimdhulumu mtoto wa watu kwa ajili ya ati nitaka kumridhisha mzazi wako. Hapo hakuna kumridhisha, hapo si kumridhisha, Hapo nkumwafiki katika makosa. Kwa hiyo lazima tuelewe, kuelewa kwa uhakika kwamba ikiwa ibada yoyote ukiswali swala itakiwavo, ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakiwavo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambiaje? Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum, wale walioamini na zikatulia zile nyoyo zao. Walipata vipi? Ala, jua kwamba hapana ila bidhikrillahi, ni kwa kumtaja tu Mwenyezi Mungu tatma'innul qulub. Hakuna alopata tuminani, roho yake katulia, roho yake kakosa fadhaa, roho yake kakosa babaiko, ila utakuta sababu ya msingi ni kumtaja sana Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuambia ala tatma'innul qulub bidhikrillah, ingekuwa yawezekana mtu kupata tuminani bidhikrillahi wa bighairi dhikrillah. Lakini alipotuambia ala bidhikrillahi, jua hakuna jingine, ni bidhikrillahi tu tatma'innul qulub. Hakuna jambo lolote utakalokuweza, huwezi kupata tumanina, rahatul bal, furaha, moyo wako kutulia, moyo wako kuwa hauna simanzi, ila bidhikrillah. Sasa ikiwa wapata tumanina bidhikrillah, ujue utakosa tumanina bidhikril maasi, ukitaja mambo yote ya kishetani. Vipindi leo watu watafuta tuminani na wao hawataji mambo ya Mungu. Wajua si lazima mtaje Mungu tu, kutaja mambo ya Mungu pia ni kumtaja Mungu. Kama kutaja mambo ya kishetani pia ni kumtaja shetani. Sio kwamba kumtaja shetani wewe kusema shetani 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 shetani. Yale mambo ya kishetani yafanyikao, mipira, ni sinema, ni zipindi zile uzipendazo wewe, mambo ya kishetani. Jana umeona fulani basi kisha atakatumia nani? Mimi bwana wallahi sina raha siku hizi, na mengiwa na wasiwasi, mengiwa sijui na nini, hasa na haya mambo ya corona. Singizio tu. Kuna watu corona yeo, kuna watu corona hata haibabaishi, kwa sababu wao wajua kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna kitakachonifikia ila Mungu amekiandikia. Sijasema usitokuwe tahadhari, lakini kuwa na uhakika. Kwa sababu gani hakuna? Huwa Maulana. Leo nimemwambia mwenzangu, nikamwambia tulikuwa ndegeni, nimesoma, unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul siru fil ardi fandhuru, mkisafiri tazameni, mwapata masomo gani, mwapata mazingatio gani, mwapata khibra gani, mwapata elimu gani. Tuko ndegeni, ile maski ikiteremka tu wasimamiwa na wale crew wakali, hey, put your mask, sijui ndo nini nini hizo. Haya, hiyo maski, manake maski yako iweke uzuri. Haya, bismillah. Umelala, maski imekuteremka, waja kuamshwa. Sasa mimi nikamwambia mwenzangu, nikamwambia wala si wa kweli hawa. Akanambia kivipi? Kaambia wamejitia hamu kwa hupita wakirudi kuangalia mtu maski imekaa vizuri, haikukaa vizuri, lakini angalia hivi sasa hakuna atakaye kuangaliwa. Kivipi? Nikamwambia subiri. Gari la chakula likaya, watu wote wameteremsha maski hula, hakuna hata mmoja alikuwa hupitisha chakula ndani ya maski. Kamwambia sasa ni nani aliowapa dhamana kwamba hichi kipindi chakula ile corona alikuwa mwaiogopa isije ikasambaa, haitosambaa. Maanake wakati wa kula mtu aweza kupaliwa, aweza akachemua, piga chafe pale, hai ya Allah, na wewe umefungua mdomo na watu wengine wakila ha ule. Kamwambia wala hakuna ukweli. Tumeitia uoga kwa mambo yasiokuwa na maana, kwa mambo yasiokuwa na msingi, kwa mambo yasiokuwa. Uoga ilikuwa ni kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwogopa yeye, yeye akwambia la khawfun alaihim fakhafuni in kuntum mu'minin, niogopeni mimi ikiwa nyinyi mna imani, niogopeni mimi. Mkiniogopa mimi, haiwezekani amuogopa Mwenyezi Mungu akaogopeshwa kiumbe. Haiwezekani, haiwezekani. Man khafa Allaha khawafahu kullu shay.
Amuogopa Mwenyezi Mungu, Mungu hukuogopesha wewe, yani vitu vikakuogopa wewe. Na asomogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukufanya wewe ukaogopa kila kitu, kila kitu wewe ukawa hukiogopa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atujalie tupate hofu yake iwe ndo kitu kikubwa kwetu sisi, ni kumwogopa yeye peke yake. Fakhafuni in kuntum mu'minin yakhafuna Allaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna waja aliwasifu kwamba wao muogopa Mwenyezi Mungu. Kuna na waja ambao kwamba yakhshawna Allaha yakhshawna abaahum ka khashyatillah, watu wanaogopa watu kama wanavyomwogopa Mungu. Haitakiwi. Nataka uogopaji wetu kwa Mwenyezi Mungu uwe hauna mfano, hauna mithali. Fa anta hinama ta'zimu an taf'ala ma'siya, jua wakati unapokusudia, wakati unapoplan, wakati unapopanga kufanya maasi yoyote, jua ilma al-yaqini, ujue elimu ya uhakika, anna budhura nataija hadhihi al-ma'siya fiha, tembe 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 ya natija ya haya maasia yatakupata wewe, yatakuletea wewe matatizo. Nikupe mfano. Wakati wewe waendesha gari mfano la tani 10, una gari la tani 10, umefika mahala kuna bridge imeandikwa hapa gari zinaoruhusiwa kupita ni tani 5, ikizidi ni tani 5. Usizidishe zaidi ya, usipite ikiwa gari yako imebeba zaidi ya tani 5. Na wewe una hakika kwamba mzigo wako uliobeba ni tani 10, ni zaidi ya tani 5. Na lazima uwe na uhakika ya kuwa wale walioandika tani 5 ni kwamba wamefanya vipimo vya kisawasawa, wakaona kwamba zaidi ya tani 5 hii bridge itafanya nini? Itaanguka, itakusababisha uanguke. Mwenye akili sio ule afikao baada akaiona lile tangazo akahuangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, kuna polisi uniona? Kama hakuna afanye nini? Avue. Ameshaona ile, ameshahakikisha kwamba mimi nikipita hapa itanikosti mwenyewe, mali nitakosa, manake bridge itaanguka na lori litaanguka, nitakosa mwana na mai ya moto. Lakini wewe utakapokuwa waangalia kulia na kushoto, kuna askari ili upite, lile lile bridge ndo litakupa punishment. Si askari atakayekuja kukwambia mbona umefanya hivi, bridge yenyewe bopo ianguke. Kwa hiyo mara nyingine usiangalie nikiasi, nikifanya makosa madhambi yake nitaingia motoni, moto aina gani, kaburini nitabanwa na nyoka. Yale yale maasi ya mwanzo yana tembe tembe, yatakupa punishment yao wenyewe. Tunapoelewa na kutambua mtazamo kama hunu, ndipo pale ukiambiwa mbona hukufanya? Baba kuna na moto. Kabla ya moto wa akhira, hapa hapa duniani yale maasi yenyewe yana natija ambayo kwamba yatakufanya wewe upate tatizo, natija ya yale kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au nikupe mfano wa pili. Kuna boma lina transformer za power light, kukaandikwa mamnuul iqtirab, usikurubie, voltage iko juu hapa, ni hatari. Sasa wewe ukikurubia ile sehemu, Wakati utakapokupigwa na shoti ukafa, ukaumia, ukakosa kiungo, tatizo si kuwa kuna shoti pale, tatizo ni kuwa wewe ulifanya kosa. Lile lile kosa ndo lilokuadhibu wewe, lile kosa ndo lilokuadhibu wewe. Si kuwa wewe ulipita akaja mtu huku akakupiga shoti. Kwa kuwa wewe ulikosea, lile ndani ya kosa ndo kulizuka ile shoti. Kwa hiyo mwanadamu hatakiwi aishi ni nani ananipeleleza, ni nani ananitazama, ni nani ananifanyia investigation, nani ananichunguza, nani ananifuatilia, la nani ananiandikia makosa. Umeambiwa hapa bwana, kona kuna kona mbaya, be careful. We ukaja 120 kona hiyo hiyo, gari kilala, usimlaumu mtu, jilaumu wewe, kwa nini ulienda kinyume na maelezo. Lile kosa ulilofanya ndo limekukosti. Mathala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia qul lilmu'minina yaghuddu min absari wa qul lilmu'minati, baadaye ya nyingine yaghdhulna min absarihinna. Wakati mwanamume anapoketi akaangalia wanawake hawezi kupata saada. Wakati unapofunga ukamwona mwanamke ukafunga, wallahi wapata saada ndani ya moyo ambao haisifiki. Na mwanamke hivyo hivyo, kumwangalia mwanamume kwa mapenzi ya ambayo hayahalalishwi, kweli si makosa mwanamke kumwangalia mwanamume kwa kuwa huyu mimi natamani au namwangalia huyu nimuone anazo sifa, viegezo, facility za kuwa awe mume wangu, hapo si makosa. Lakini namwangalia ili nimpate kumfikiria, kumuwaza, nipate kumtamani, hapo haifai. Kadhalika mwanamume kumtazama mwanamke. Kwa hiyo maelezo tukitaka kuielezea kwa urefu ni kwamba bila ya kujidhibiti kisharia, yanakisu ala makanati linsan, natija itakuja opposite result. Opposite result, natija itakukost. Kuna baadhi ya vitabu vatuelezea kwamba kuna mwanafunzi alikuwa akiyasikia maelezo kama haya, na mimi na wewe ni wanafunzi, hebu tuyasikilize maelezo kama haya. Huyu mwanafunzi alikuwa shekhe lake akimweleza kila siku kwamba maasi yoyote utakayokuyafanya lazima yatakukost, punishment utaipata automatically. Ni kama kisu, ukikitumia makosa natija yake pale kinapokukata useme ai, kisu kimenikata, ni wewe umekitumia makosa. Kukitumia makosa kimekuadhibu, lakini ungekitumia sawa, ndio maasi. Ukienda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, yale yale maasi mwanzo, yale yale maasi yatakuadhibu, yatakupa kichapo kwa lugha ya sasa. Hasa yule mwanafunzi alimkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akakaa kama muda wa wiki namna hii, sema mimi lakini mmemkosea Mola wangu, sijaona kupata chochote ha? Akainuka usiku akaswali, kisha akamwambia, akawamlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia ya Rab, mimi nimekukosea, lakini mbona Sijaona punishment yangu, punishment yako yoyote, sijaona adhabu yoyote, sijaona kunirudia kwa jambo lolote. Amelala, akawa yuwasikia maelezo ya kwa sauti ya shekhe lake, amwambia, mwanafunzi wangu, hakuna maasi utakao kuyafanya ila Mwenyezi Mungu atakupa punishment. Niambie kuanzia umuasi Mola wako, swala unazoziswali wapata test yake? Ushawahi kupata test ya swala uka ya salam, yani ukimaliza wasikia dhiki, kwa nini umemaliza ile test ilikuwa waihisi ndani ya swala? Mswahafu ukiushika ukisoma Qur'ani wasikia test ya zile aya mpaka ukaona kama haya maneno mwenyewe Mwenyezi Mungu azungumza na mimi. Ile dhikri unapomtaja Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wapata test ya kuwa wewe wamtaja na yeye ajua kama wewe wamtaja. Ile swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wahisi kwamba ukimswalia anafurahia na hiyo swala. Yani yale mema unayofanya, niambia, kuanzia ufanye maasi, ni mema gani wewe kila ukiyafanya wahisi testi yake? Kwa sababu waja wema wasomkosea Mwenyezi Mungu wapata tamu, wapata ladha, wapata uzuri, wapata furaha katika zile ibada wanazozifanya. Na ndio ukaona mpaka ikafikia wakasema, wallahi lau wafalume wataijua hii ladha tunayoipata sisi nyakati za usiku tunapoinuka kuzungumza na Mola wetu, lajaladuna bisuyuf, wangetupigia panga wakasema hakuna ruhusa tuwatieni sisi kazi kama hii. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, amewata wao washughulikie dunia, akatuatia sisi tushughulike na yeye. Lakini wangejua hii testi tuipatayo, wangetukua watu chapambati. Hakuna, kuna ruhusa, hii ni yetu tu, hili ni jambo letu tu. Lakini alhamdulillah, na ndio ukaona wale walo muasi Mwenyezi Mungu, wanaomuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Kwa nini wakawa mahjubin? Kwa sababu kuanzia duniani walikimkosea wakahujubiwa na testi, bali pengine wakahujubiwa na taa. Kumhujubu mtu ni kumblock, kumreject. Yoyote yule alozoea al-ittisalu ma Allah, kuwa na fungamano zuri na Mola wake, alozoea kuwa na mapenzi na Mola wake, alozoea kumwekelea Mola wake, alozoea kuwa na relationship na Mola wake, mtu kama huyu inapoteleza tu mguu wake katika kumkosea Mwenyezi Mungu, yuhjabu anillahi azza wa jalla, basi hupata hijab, kaambiwa usiingie huku. Wa hadha akbaru iqab lilmuminin. Wallahi hakuna adhabu mbaya, hakuna punishment mbaya, hakuna mateso mabaya, hakuna kudhalilishwa kubaya kama kuwa wewe wafanya ibada na hupati test. Wale waumini hapo ndipo mahala wanapopachukia. Ahyanan Allahu azza wa jalla la yuaqabaka iqaban yuhinak, saa ingine Mwenyezi Mungu hakuadhibu wewe adhabu ambayo kwamba itakufanya uwe mtwevu, udharaulike, usiwe na heshima, usiwe na mapenzi na watu. Atakuacha watu wa kuheshimu, watu wa kutambue, watu wa kushangilie, watu wa kukubali, watu wa kufurahikie, lakini bal tabqa fi a'la martabatika, wabaki kwenye top one. Tena afya yako nzuri, position yako nzuri, situation yako nzuri, environment yako nzuri, lakini yuaqabuka bilhijab. Ulikuwa una nafasi nyingi ya kumtaja Mwenyezi Mungu, huna tena. Nafasi nyingi ya kumswalia Mtume, huna tena. Nafasi nyingi ya kutoa sadaka katika mambo ya kheri, hufanyi tena. Nafasi nyingi ya kuunganisha zao, nafasi nyingi ya kuwajulia wagonjwa, huna tena. Yani Mwenyezi Mungu yuku reject katika mambo Ya kheri. Subhanallah, na hii ndio adhabu mbaya. Wa hadha aliqab la ya'rifuhu illa ahlul qurb, illa ahlul qurb. Punishment hii ni sio yote anayetambua kwamba mimi niko kwenye punishment. Kwa nini nafunga sioni ladha ya saumu? Kwa nini nasoma sioni ladha ya kusoma? Kwa nini natoa sioni ladha ya kutoa? Kwa nini naamrisha mema sioni ladha ya kuamrisha? Kwa nini nakataza mabaya sioni ladha ya kukataza? Lianna alqariba min Allah ya'rifu qimata hadha aliqab. Yule aliyokuwa karibu na Mungu aijua uzito na ukubwa wa punishment kama hini, lakini aliyokuwa mbali na Mungu atajuaje? Kadhalika kuna jambo la tano ambalo kwamba litatusaidia katika kuweza kuyakimbia haya maasi. Insha Allahu taala, wiki ijao nitakuja kuelezea, nalo ni muhimu sana. Usikose insha Allahu taala wiki ijayo, Mungu akituweka hai na uzima. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.